Fall in love with my dad's friend. Moyo hauna mipaka. Mol binti yangu, umeshakuwa binti mkubwa sana. Ona mpaka baba yako amekukabidhi kiti cha eneo, kiti cha CEO na kampuni unaiendesha vizuri. Ni kweli mama, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa huu ni muda wa wewe kukamilisha jambo moja tu. Jambo gani tena mama? Kupata familia. Mama, hakuna cha mama. Kwani una tatizo gani mama? Kila mwanaume anayekuja kukuposa unamkataa. Shida nini? Aliuliza Binisha, mama wa Mori. Mori alinyamaza kwa kuwa alikuwa hataki hilo swala. Mara ikasikika sauti ikisema hakuna cha kumsikiliza wala nini, kisa yeye ni mtoto pekee wa familia, anahisi ana uhuru wa kufanya chochote anachotaka. Sasa leo nasema hivi, utake usitake utaolewa na Michael, alifoka Mr. Daniel ambaye ni baba mzazi wa Mol, na alipoonyesha kuchukizwa na tabia alizoonyeshwa na binti yake. Daddy, mom, that no fair. Hiyo si haki kabisa kwa maisha ya karne hii. Mnawezaje kunilazimisha mimi kuolewa na mwanaume ambaye hata sikuwahi kumfikiria kuja kumpenda? Mnanikosea sana, alilalamika Mol huku anasimama na kupandisha ngazi za kuelekea chumbani kwake. Na kwa taarifa yako, mipango ya sherehe za uchumba nimeshazianza tangia jana. Leo jioni ni sherehe ya uchumba, ole wako ufanye ujinga wa aina yoyote ile. Mimi nishasema kama baba yako, na tena unatakiwa ufurahie. Alipumua, alifoka Mr. Daniel huku anahema kwa nguvu. Usiseme hivyo mume wangu, niache mimi nitaongea naye taratibu. Si unajua huyu mwanamke ni binti, alafu bado hajaridhia. Kikubwa tunatakiwa tumshauri kwa utaratibu. Binisha alijitahidi kumfariji mumewe. Wakati huo Mol alikuwa ameshajifungia chumbani kwake. Alichukua simu yake na kumpigia Zasha. Nitafanya nini mimi yani? Akili yangu imegoma kufanya kazi mara zote. Nimejaribu kuwakwepa kuolewa, lakini mara hii nahisi nimekamatika, sijui nifanye nini. Moli alimpigia simu rafiki yake kipenzi na kuanza kulalamika. Usijali kipenzi, kila mara kuwa tunafanikiwa kuna wazo la kukwepa mtego wao, ila kwa mara hii sisi ndio tutakao wategea mtego na watanasa tu. Trust me, sijawahi kukuangusha hata mara moja. Wow, wow, kama kawaida yako tayari una mpango gani? Nitake nini mie Moli nisipate? Asante sana kipenzi changu, mimi ndo mama mipango mwenyewe. Cha kufanya hapo, kubali kuanza kuvishwa pete ya uchumba na uagizie kama umeridhia toka moyoni kuolewa naye, halafu mengine niachie mimi, nitampelekeza, nitajua nini cha kufanya, then nitakupa mrejesho. Zasha aliongea kama mtu mzoefu kwenye hayo mambo. Sawa kipenzi, basi baadaye ngoja nijiandae kwa hilo sherehe ya jioni na kuaminia Zasha, usiniangushe. Anaitwa Mol Daniel, ni binti wa miaka 23, ni lakini binti wa miaka 23 tu, lakini ana mafanikio makubwa na tegemeo pekee la Mr. Daniel, na hili linamfanya Mr. Daniel ajivunie kuwa na binti kama Mol. Mol ni mchapakazi, habagui wa wafanyakazi, ila ni mkali sana linapokuja suala la kazi na ni rafiki mzuri pia kwa kila mtu. Shida ya ugomvi na Molly na baba yake unaanza pale ambapo Molly anakataa kila mwanaume anaenda kumchimbia Molly. Molly alisikia anaitwa na mama yake. Binisha alikuwa akigonga mlango wa chumba cha Molly kwa fujo. Maana nini lakini kufanyiana fujo asubuhi yote hii? Sina kuja kufungua huo mlango. Molly alitupa nguo kitandani aliyokuwa ameishika mkononi na kwenda kumfungulia mama yake mlango. Umefikia wapi kuhusu hili swala alikwambia baba yako? Aliuliza Binisha huku anakaa kwenye kiti kilichokuwa chumbani kwa Molly. Mama, kama mnavyoona nipo nachagua nguo nzuri itakayonipendeza nitakayovaa jioni kwenye sherehe yangu ya kuvalishwa pete. Unaonaje hii gauni au sio nzuri? Niagizie nguo nyingine, aliongea Molly huku anaiweka nguo kwenye mwili wake tena akiwa amechangamka mpaka mama yake akaona ajabu. Nifurahi sana Molly, binti yangu, katika siku ambazo umenifurahisha basi ni leo. Hujakosea kabisa kufanya maamuzi wa kukubali kuolewa na Michael. Kwanza ni handsome boy na anatoka kwenye familia yenye kitajiri zaidi kushinda familia ya kwetu. Hilo linaweza kusaidia hata kampuni yetu kukua zaidi, aliongea Binisha kwa furaha. Lakini Molly hakajua wazazi wake wanamuita kwa sababu ya tamaa ya mali. Lakini alivunja na kusema eti hata mimi niliona hilo, kwa hiyo sijafanya uamuzi mbaya. Molly alijitahidi kuweka tabasamu usoni ili mama yake asigundue, ila moyoni alikuwa ana laani kile kitendo cha kumwezesha kama njia yao kampuni yao kufanya vizuri zaidi. Ndio hujakosea, ila kwenye nguo hii bado hujaifikia hadhi ya kuivalia siku yako ya kipekee ya kuvishwa pete. Acha nimtafute Fauzia atuletee nguo, si unajua yule habahatishagi yule. Una nguo nzuri sana, alisema Binisha, kisha akanyanyua simu yake kumpigia Fauzia. Fauzia binti yangu, naomba uniletee nguo za sherehe ya usiku, njoo nazo kama tatu, na Molly pia mchagulie nzuri kama tano hivi. Atakuja kuchagua ameipenda ipi zaidi leo. Ana sherehe ya kuvishwa pete ya uchumba, kwa hiyo usiniangushe. Anatakiwa apendeze kuliko watu wote. Sawa anti? Sawa anti Nisha, unajua siwezi kukuangusha, alijibu Fauzia, na Bi Nisha akakata simu huku akiwa anatabasamu na kupiga vigelegele shangwe, machozi ya furaha yakimtoka. Sasa hizi pumzika tu, mimi ngoja niende nikampe baba yako hizo taarifa nzuri, atapata hata nguvu ya kula. Sawa mama, hata nguvu ya kula. Sawa mama, ila nimemwalika Zasha aje kwenye sherehe yangu na sasa hivi atakuwa hapa, nataka kupiga naye story kidogo. Molly alimpa taarifa mama yake kuhusu ujio wa Zasha. Mtoto mkaidi wewe, ni mara ngapi nimekukataza ukaribu na huyo Zasha? Unataka nini kutoka kwa huyo mtoto wa uswahilini? Tafuta marafiki wa hadhi yako, sio kutoka huko okota tu marafiki ovyo. Anakushauri nini cha ziada zaidi ya ujinga tu? Mtoto mbona usikii wewe, alifoka Binisha. Mama, vibaya hivyo, kisa anatokea familia ya chini ndo asiwe rafiki yangu. Basi na mimi sitaki kuolewa tena, maana yeye ndo kanishauri niolewe tu niache usumbufu, alisema Molly huku kanuna, maana Zasha ni rafiki yake wa muda mrefu na wanapendana sana na kusaidiana katika jambo hilo. Basi na wewe ndo umenuna mwanangu. Usifanye hivyo, nitamwambia na nitaambia walinzi wamruhusu aingie, lakini kile kibinti sipendi uwe nacho karibu sana, hasa ukiwa kwenye ndoa yako. Sawa na asante mama. Mama yake alitoka chumbani na Mol akawa anajisemea kimoyomoyo, Zasha ndiyo sterling wangu, afadhali aje tuliongee zaidi ili kwa mrefu na mapana, nisije nikajiingiza kwenye mtego au mdomo wa mamba, sina hata njia ya kujinusuru. Mol alijiongelea mwenyewe huku anazungumza na kuzunguka zunguka chumbani kwake. Kiti alikiona cha moto, mara anasikia mlango unagongwa. Nani? Aliuliza Mol huku anasogelea mlango. Ni mimi Zasha. Mol aliachia tabasamu aliposikia sauti ya Zasha, akafungua mlango haraka haraka, akamkumbatia na kumkisi. Nimekumisi sana besti. Nimekumisi zaidi kipenzi, alijibu Zasha huku naye anamkumbatia Mol vizuri. Karibu kae, nimeshakaribia chumba chako, kumbe ndo kizuri hivi, alisema Zasha huku anashangaa shangaa na kugusa baadhi ya vitu. Alifika mezani akagusa kitufe chekundu. Alisikia Miss Mol, mimi ni Janet na kusikiliza, unahitaji kitu gani nikuletee? Zasha alishtuka akakimbia kujificha nyuma ya Mol. Mol alicheka sana alafu akasema, Janet, niletee juisi glass 2 na keki ya strawberry, aliagiza Mol huku bado anamcheka Zasha kwa jinsi alivyokimbia. Sawa Miss Mol, nipe dakika 2 tu vitakuwa hapo. Wewe Mol, usiniambie humu ndani kwa kwenu mnafuga majini eh? Acha ushamba. Hicho kitufe chekundu, ukihitaji kitu chochote kutoka jikoni unabonyeza then unaagiza, wafanyakazi wanaleta. Hakuna haja ya kuanza kutaka. Kelele kasha. Sawa, alifurahi na katabasamu. Mimi mwenzetu mnaishi bwana, unajua mwenzio roho ili niruka nikahisi nataka kutoka. Kuwa na amani bwana, upo sehemu salama, hakuna majini wala misukule. Zasha aliendelea kushangaa madhari ya chumba. Muda si mrefu alifika Janet na tray ya juisi na keki ya strawberry vipande viwili, akatenga mezani na kuwakaribisha. Karibuni. Asante Janet, unaweza kwenda sasa. Janet alifanya kama alivyoambiwa kisha akaondoka. Zasha, njoo tukae hapa tuliongelee vizuri na hili jambo letu. Sawa. Alienda kukaa pembeni ya Mol. Amna, niambie mpango wako. Mol alikaa vizuri kumsikiliza Zasha. Michael Joseph ni kijana mtanashati na anatoka kwenye familia ya kitajiri. Kila kitu ana udhaifu wake. Tutautumia udhaifu wake kumfanya yeye ndo awe sababu ya ndoa kutofungika, alisema Zasha. Kisha akaweka kituo, akachukua glasi ya juisi akanywa kidogo. Udhaifu wake ni upi huo? Aliuliza Mol kwa shauku ya kutaka kujua. Nimemchunguza na kwa muda mfupi nimegundua Michael anapenda sana kununua wadada wanaojiuza. Kila siku anabadilisha wanawake. Umejuaje yote hayo? Kwa hiyo huamini au? Okay, iko hivi. Imetokea kama bahati kwenye kampuni yao ndiko Kufanya kazi kaka Shebi. Kwa hiyo kanipa mkanda mzima. Wow, thanks God. Hatimaye nimepata njia ya kumwepuka huyu kikaragosi mwingine. Molly, hivi kwa nini hutaki kuolewa? Sio kuolewa tu, sijawahi kukuona kwenye mahusiano baada ya kuachana na Meshaki, aliuliza Zasha. Unajua vizuri sana nilichokipitia kwenye mahusiano yangu na Meshaki. Sitaki kuumizwa tena na hawa wanaume wenye pesa, siwapendi kabisa. Sitaki kudharauliwa na kunyanyasika, na hata nikija kuolewa labda awe mwanaume anayejielewa na sijamuona bado mpaka saizi, aliongea Molly kwa uchungu, huku machozi yakimtaka kutoka ndani ya macho yake. Soul best, sikutakiwa kukukumbusha mambo ya zamani. Samahani mdomo koma, sitorudia tena. Wala usijali, ni vile vile kila kumbukumbu najiona mjinga. Kwa nini nilikuwa namlilia na kumwomba msamaha mtu shetani na asiyekuwa na huruma kama Meshaki? Najishangaa sana. Au aliniendea kwa mganga, alisema Molly, na wote wakaanza kucheka. Nimesha kutafuta mchana wa kucheza naye mchezo mzima. Kwa hiyo hapo wewe usubiri tu matokeo. Unataka kumfumania lini? Baada ya wiki moja au mwezi? Aliuliza Zasha huku akila keki. Mwezi ni mbali sana, unaonaje tukafanya wiki mbili? Nitaingiza kama nampenda sana na ndipo tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Nitaaminisha hata wazazi wangu hivyo, na baadaye tunakinukisha. Mwezi ni mbali sana, unaonaje tukafanye wiki mbili? Nitaigiza kama nampenda sana na ndipo tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Nitawaaminisha hata wazazi wangu hivyo, na baadaye tukakinukisha, alisema Molly huku anacheka kama kapewa habari nzuri. Kama kapewa habari nzuri. Walikatisha maongezi yao baada ya kusikia kuna mtu mlangoni. Molly alienda kufungua mlango, akawaitikia mama yake Binasha na Fauzia wamesimama mlangoni, na wafanyakazi walikuwa wamebeba baadhi ya nguo. Mambo Fau, Molly alimsalimia Fauzia ambaye wamezoeana kwenda kununua nguo dukani kwake. Poa mzima bi harusi mtarajiwa? Mimi niko poa, karibu sana. Asante, mimi sio mkaaji, nimekuja na kukuletea nguo hizi. Hebu jaribu kwanza uchague utakayoipenda. Tena ufanye haraka, sio kupiga mdomo tu na huyo shoga yako Fau. Ana haraka kuondoka sasa hivi, alisema Binisha na kwenda kukaa kwenye kitanda cha Molly. Sawa, nitafanya haraka. Molly alichukua zile nguo akaingia dressing room. Alijaribu zote na kila moja walipata maksi yake. Mwisho alichagua gauni ya rangi ya dhahabu lenye mkono mmoja na mpasuo mrefu hadi maeneo ya paja, na aliweka lipendeza sana. Nimependa hii kuliko hayo mengine yote, alisema Molly huku anageuka geuka kujiangalia kwenye kioo. Safi sana mdogo, ndo maana nakuamini sana Fau, hujawahi kukosea. Magauni yote ni mazuri, ila hili alichagua ni zuri zaidi, alisema Binisha Asante Atinisha, acha mimi niende sasa, aliaga Fauzia, akaongozana na Bi Nisha wakatoka nje. Shuu, umependeza habari. Hata wakija watafurahi sana. Wewe ushaanza, nilikwambiaje? Mimi ningekuwa ni mwanaume ningekutongoza hadi ukanikubali, ningekusumbua kama nzi, alisema Zasha kwa utani. Na mimi ningekukomesha usumbuke kila siku kutunga mashairi mapya ya kuja kunitongezea. Zasha na Molly walipiga stori nyingi kufumba na kufumbua. Jioni ikafika, Molly alianza maandalizi ya kujipamba na kuvalia nguo yake ya kwenye sherehe. Zasha, ebu vua hayo masuruali yako. Ushawahi kumuona nami anaenda kwenye sherehe kavaa suruali kiunoni hivyo? Aliongea Molly huku anampa Zasha gauni. Jamani, kwani kuvaa hivi ni dhambi? Aliongea Zasha huku anaenda dressing room kubadilisha nguo. Alitoka akiwa amependeza sana, maana siku zote yeye ni mtu wa kuvaa suruali tu kama tomboy. Ebu toa na huu mzura wako. Oh, yani nilisahau, yani hapo bado hujapaka makeup, umeshawaka hivi, unapendeza kunizidi muhusika wa sherehe. Kwa hilo haiwezekani, siwezi kukuzidi uzuri hata siku moja. Alienda mtu wa makeup, aliwapaka makeup wote wawili. Alikahaswa walikuwa wamependeza sana. Muda wote Zasha alikuwa anajiangalia kwenye kioo huku anacheka cheka tu. Kumbe na mimi nikipata matunzo ni mzuri eh? Ndiyo, wewe ni chombo haswa kushinda hata mimi. Miss Mall, wageni wameshafika, sherehe inakaribia kuanza, ingekuwa vizuri ukashuka chini, alisema Laya, mfanyakazi wa nyumbani kwa Mr. Daniel. Mall na Zasha walishuka na kuelekea kwenye garden iliyokuwa pale nyumbani kwa Mr. Daniel, na hapo ndipo sherehe ilikuwa ikifanyika. Wewe nenda kwa mama yako pale, mimi nitaenda kukaa na wageni walioalikwa, alisema Zasha, na Mall akukubali. Zasha alipogeuka tu alikutana macho kwa macho na mkaka mmoja mtanashati. Alitabasamu na Zasha pia alitabasamu, akampita na kwenda kukaa. Sherehe ilianza. Mr. Michael alipata mbele ya Mall pia. Oh, kumbe yule kaka aliyekuwa na tabasamu huku ananiangalia upande wangu ndo Michael mwenyewe. Michael alimvisha pete Mall. Watu walishangilia na vigelegele vya kutosha. Walipiga Mall na Michael walienda kukaa meza moja, lakini kila mtu alikuwa bize na mambo yake. Chakula ni kitamu leo, nahisi nitavimbilwa hivi. Umenielewa Mall?